Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah. Mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kwa kila mazuri anayotuwafikia, na tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutukinga na kila mabaya anayotukinga nayo. Katika video yetu ya leo hii tutazungumzia masala muhimu ambayo kwamba watu wengi huwa ndani yake wanautata, aidha kwa hukumu yake ama dalili yake ama kwa namna ya kutendwa kwake, nalo si lingine isipokuwa ni salatu tasbih. Katika swala ambazo kwamba watu huswali baada ya swala za faradhi, kuna swala za sunna. Swala kama hizi za sunna, kuna swala ambazo kwamba maaruf baadia, qablia, kuna swala ambazo kwamba maaruf salatul Eid, maaruf salatu tarawih, salatul witri, istisqa na kusuf na khusuf. Na kuna swala ambayo kwamba pia imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba maarufu huitwa salatu tasbih. Salatu tasbih imeitwa hivyo kwa sababu ndani yake huwa kuna kumsabih Mungu sana. Ndani yake katika swala hiyo utamsabih Mungu mara 300. Useme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Wengi hufahamu kwa swala hii huiona kama ni geni kwa wao, lakini tujiulize, dalili ya swala hii ni nini? Asli ya kuwa wanaofanya swala kama hii kuiswali wametoa wapi dalili hiyo? Kisha hukumu yake ni nini? Je, kuswaliwa kwake ni lazima, ni sunna, ni mubah, ni makruh, ni haram? Kisha namna ya kuswaliwa kwake, huswaliwa vipi, kama swala za kawaida ama ina tofauti kidogo? Tukianza na la kwanza, asli na dalili ya swala kama hii. Kama tunafahamu sisi dalili zetu, ima tutoe kwenye Qur'ani ama kwenye hadithi ama ijma' ama qiyas. Tushike Qur'an na hadithi. Kwenye Qur'ani hakuna kuwa kuna swala tasbih, lakini kwenye hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hadithi iliyopokewa na Saidina Ikrima. Ikrima ni mtoto wa Abu Jahl, na Ikrima kama huyo amepokea hadithi hii kutoka kwa Saidina Abdullah bin Abbas. Saidina Abdullah bin Abbas asema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia babake Saidina Abdullah bin Abbas ambaye ni ammi yake Mtume. Hadithi kama hii asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abbas ambaye ni ammi yake Mtume, ya Abbas, ya ammah, ala u'tika ala amnahuka ala ahbuka. Mtume amwambia ammi yake ambaye ni Abbas ibn Abdul Muttalib, je, nisikupatie, je nisi amnahuka, pia nisikupatie, yani kupatie kipoa, ala ahbuka. Yote hii ni taakid, kuconfirm, yani kuonyesha umuhimu wa ile jambo, kwamba nisikupatie, nisikupatie, nisikupatie. Maana lafzi tatu zenye maana moja, ala u'tika, ala amnahuka, ala ahbuka, zote zina maana moja. Je, nisikupatie? Amwambia ala af'alu bika 10 khisalin, nisifanye na wewe, yani usifanye mambo mazuri 10. Idha anta, je, nisikupatie mambo 10 mazuri ambapo kwamba ukiyafanya mambo kama haya, idha anta fa'alta dhalika, ukiyafanya mambo haya 10 haya, tumaanisha zile ulama sema ni zile tasbihi, kwa utasema mara 10 10, mahali pingi utasema mara 10 10. Tutakuja kueleza kama tutakavyokuja baadaye. Akamwambia ukifanya matendo haya nakwambia, ghafara Allahu laka dhanbaka. Hadithi yasema kuwa Allah atakusamehe madhambi yako, awalahu wa akhirahu, ya mwanzo na ya mwisho, qadimahu wa hadithahu, ya zamani na ya sasa karibuni. Yani muhimu ni pia ni confirm kuwa madhambi yote utasamehewa, ya zamani na ya sasa, ya mwanzo, yale unaofanya sana, yale ambayo wafanya mara mara, yote utasamehewa. Khata'ahu wa amdahu, saghirahu wa kabirahu, sirrahu wa alaniyatahu, yani madhambi yako unaofanya kwa siri na kwa dhahiri, kubwa na dogo. Hapa yamaanisha hata madhambi makubwa je, yasamehewa? So fahamu madhambi makubwa hapa yatasamehewa ikipatikana na sharti zingine, ikiwa utaleta tauba kutorejelea lile jambo, utajutia, zikipatikana zile sharti za toba nyingine utasamehewa pia madhambi makubwa kwa kufanya ibada kama hii, na ikiwa kuna haki ya watu ukairegesha. Akamwambia 10 khisal, mambo 10.
An tusalli arba'a rak'atin, usali rakaa nne. Hadithi yaendelea, usali rakaa ngapi? Rakaa nne. Taqra'u fi kulli rak'atin, usome katika kila rakaa Fatihatal kitabi, suratul Fatiha, yani alhamdulillah rabbil alamin, wa suratan, na sura nyingine. Fa idha faraghta min alqiraa, ukimaliza kusoma yani suratul Fatiha na sura nyingine ya ziada unataka kusoma, ukimaliza kusoma fi awwali rak'atin wa anta qa'im, katika rakaa ya kwanza ile hali bado umesimama, qulta, useme, utasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar 15 mara, 15 mara. Baada shamaliza kusoma Fatiha, shamaliza kusoma sura yako, Mtume amwambia useme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar mara 15. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia thumma tarka'u, kisha ufanye rukuu kama kawaida katika swala. Fataquluha wa anta raki'un, utasema ile subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, ili hali katika rukuu utasema mara 10, katika kusimama 15, katika kurukuu 10. Kisha Mtume akamwambia thumma tarfa'u ra'saka, kisha uinue kichwa chako, maana ufanye i'tidal baada ya rukuu. Fataquluha ashran, usome pia mara 10. Thumma tahwi sajidan, kisha baada ya kumaliza i'tidal uende katika sujud. Fataquluha wa anta sajidun ashran, utaisoma ya subhanallah alhamdulillah mpaka mwisho wake, ili hali katika sujudu mara 10, 15, 10, 10, 10, imekuwa 45. Kisha akamwambia thumma tahwi sajidan, ushamaliza. Thumma tarfa'u ra'saka min as-sujud, kisha utainuka kutoka sijda ukae ile jalsa baina sijda mbili. Fataquluha ashran, utaisoma pia mara ngapi? 10, 55. Thumma tasjudu fataquluha ashran, kisha sijda ya pili usome pia mara 5, mara 10, subhanallah alhamdulillah 65. Thumma tarfa'u ra'saka, kisha utainuka tena baada ya sijda ya pili, yani ile jalsatul istiraha ile kabla hujasimama. Ukiinuka kile kikao ambapo kwamba ni sunna mtu kukaa kujipumzisha kabla ya kusimama. Fataquluha ashran, utasema mara 10, itakuwa 75. Akasamwambia fadhalika, Mtume amwambia fadhalika 75 fi kulli rak'a, hizo ni mara 75 itakuwa kila rakaa, na tumekuambia usali rakaa 4, kwa hivyo 75 mara 4 itakuwa ni tasbiha utakazoleta 300. Mtume akamwambia tafalu dhalika fi arba'i raka'atin, utafanya hivyo katika rakaa 4. Mtume akaendelea hadithi akamwambia in istata'ta an tusalliha, ukiweza kuiswali swala kama hii, fi kulli yawmin marratan, kila siku mara moja, faf'al, fanya basi. Fa in lam taf'al, ikiwa hukuweza kufanya hivyo kila siku mara moja, amwambia ammi yake, fa fi kulli jum'atin marra, kila wiki mara moja, ama kila jumaa uswali mara moja, kila Ijumaa mpaka Ijumaa, ama pia iweza kwa maana kila wiki mara moja. Fa in lam taf'al fa fi kulli shahrin marra, hukuweza basi kila mwezi mara moja. Fa in lam taf'al, hukuweza basi fanya kila fi kulli sanatin marra, kila mwaka angalau mara moja. Hukufanya pia hiyo. Fa in lam taf'al fa fi umrika, katika umri wako wote usikose kufanya swala tasbih hata kama ni mara moja. Hadithi yatueleza umuhimu wa swala kama hii, kwa amusia ammi yake kila siku, basi kila wiki, kila mwezi, kila mwaka, basi kwa umri wako usikose hata mara moja. Hadithi kama hii tumesema imepokewa na Saidina Ibn Abbas pamoja na Saidina Ikrima, ukupokea kwa Saidina Ibn Abbas. Hadithi hii ulama wengi wameizungumzia usahihi wake, dhaifu, ni sahihi, ni hasan. Wako katika ulama kubwa kubwa waliosema hadithi hii ni hadithi sahih, na wako waliosema ni hasan, na wako waliosema pia ni dhaifu na mengine. Almuhim sisi tutakuja waliosema ni sahihi ni kina nani? Waliosema ni sahihi hadithi kama hii Abu Daud, ambaye kwamba ni miongoni mwa wale wenye vitabu sita vikubwa vya hadithi, Sunan Abu Daud, amesema na hadithi hii ni sahihi. Al-Imam Al-Hakim, Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, Imam As-Suyuti na Imam Az-Zabidi, hawa wote wamesema hadithi hii ni sahihi. Waliosema hadithi hii ni daraja ya hasan wamesema Imam An-Nawawi, Taqiyuddin As-Subki, Al-Baghawi, Al-Mundhiri, wote hawa ni ulama wakubwa katika ilmu ya hadith, wamesema hii ni hadithun hasanun. Kwa hivyo na katika wasasa, katika hawa ambao kwamba kawaida wapenda kupinga kila kitu hakifai hakifai, wao ulama wao, sisi ulama wetu wengi wengi wamekubali, yani ulama ambao kwamba watambua sisi katika muhadithina wa karibu wamekubali. Wao hawa ambao kwamba wanaotegemea wao ili ipate kukubalika kueleweka, Al-Imam Al-Albani rahimahullah katika kitabu chake Tashihu at-Targhib wa Tarhib amekubali hadithi hii kuwa ni hadithi sahih. Al-Imam Muqbil Al-Wadi'i rahimahullah wa Yemen, ambaye kwamba pia wafahamu wenye kumfahamu, amekubali kuwa hadithi hii ni hadithun hasanun. Kwa hivyo ni hadithi ambayo imethubutu kuwa ni sahihi, wamekubali ulama, wako waliosema ni hasan na wako wengine waliosema ni dhaif kama Imam Tirmidhi na wengine. Lakini waliosema sahihi tumetaja ni migogo katika ilmu ya hadithi, Imam Ibn Hajar Asqalani, Abu Daud, Al-Hakim na Imam Suyuti, Imam Zabidi, hao wote ni miti katika ilmu ya hadith, wamekubali kuwa hadithi hii ni hadith sahih, imekubaliwa. Jambo la pili tutakuzungumza hukumu yake ni nini? Ni wajib, ni sunna, ni makruhu, ni mubah? Madamu Mtume amehimiza, ulama wa madhehebu manne watatu wamesema kuwa hadithi hii, yani majority opinion katika madhehebu matatu ya Abu Hanifa, ya Imam Malik, ya Imam Shafi'i, wamesema kuwa swala hii ni sunna, ni yenye kupendekeza mtu kuifanya. Kwa Imam Ahmad bin Hanbal kwa rai yake amesema la basa, mubah, yani kwake yeye. Na anayo kauli kwake yeye pia, kauli nyingine ambayo sio ya majority kwa madhehebu yake, amesema pia ni sunna, lakini majority opinion kwa Imam Ahmad bin Hanbal asema kuwa ni mubah. Lakini Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Malik radhiyallahu anhum wote wamesema kuwa majority opinion kwao kuwa ni swala hii ni sunna kuswaliwa. Namna ya kuswaliwa kwake kama tulivyoeleza katika hadithi ya Mtume hii Ibn Abbas ameeleza namna hii. Tumesema utaingia kwenye swala, upige Allahu Akbar, usome suratul Fatiha, usome sura yako ya kawaida, kisha usome subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar mara 15. Kisha utarukuu. Hii namna ya kwanza 15 kwenye qiyam, katika rukuu 10, kisha utainuka i'tidal 10, utaenda sijda ya kwanza 10, kikao baina sijda mbili 10, sijda ya pili 10. Kisha kabla hujasimama rakaa ya pili kuna kikao utakaa, yani kifupi jalsa istiraha, utasoma 10. Itakuwa zote katika rakaa moja ni 75. 75 mara rakaa 4 itakuwa ni tasbiha 300 umeziswali umezisoma katika swala yako. Kuna njia ya pili ambayo kwamba imepokewa na Ibn Mubarak, pia imependekezwa na Imam Al-Ghazali kuwa baada ukishafunga swala, kabla ya kusoma Fatiha, ukishamaliza kusoma ile dua au iftitah, usome subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah akbar mara 15. Kisha usome suratul Fatiha, usome sura nyingine, kisha kabla hujarukuu usome tena mara 10. Kwa hivyo katika qiyam zitakuwa ni 25, 15 kabla Fatiha, 10 baada ya kusoma Fatiha na sura yake, itakuwa zimepatikana 25. Kisha kwenye rukuu 10 zingine 35, i'tidal 10 zingine 45, sijda ya kwanza 10 zingine 55, kikao baina sijda mbili 10 zingine 65, sijda ya pili 10 zingine 75. Utakuwa ile kikao cha kabla ya kusoma rakaa ya pili hakuna jalsatul istiraha, hutokaa kusoma 10 za pale, utakuwa umesoma katika qiyam, badili ya pale umesoma kwenye qiyam ikawa 75. Hii ni mfumo wa pili. Tumesema utasoma baada ya dua Allahu akbar, usome ile dua wajjahtu wajhiya, usome subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar 15. Kisha usome Fatiha, usome sura unataka kusoma, kisha subhanallah alhamdulillah tena mara 10 mpaka mwisho wake. Kisha katika rukuu 10, i'tidal 10, sijda ya kwanza 10, sijda ya pili na baina sijda mbili 10 10, 75. Kila rakaa utafanya hivyo utamaliza. Katika tahiyatu mwisho pia utasoma vile vile rakaa, kwa mfano swali rakaa mbili piga salamu, rakaa ya pili utasoma ile njia ya kwanza utasoma 15, 10 katika rukuu, 10 katika itidal, 10 katika sijda ya kwanza, 10 baina sijda mbili zile ukikaa, 10 sijda ya pili, 10 kabla, yani baada ya kusoma tahiyatu yako ama kabla yake. Ulama wamesema kabla, wengine wanasema baada yake. Almuhimu hizi ni kaifia mbili za kuswali swala kama hii, swala tasbih. Baada hapo tuzungumzie pia katika bado katika namna ya kuswali kwake. Mtu aweza kuswali rakaa 4 pamoja kwa salamu moja, yafaa. Mtu aweza kuswali rakaa 2 akapiga salamu, kisha rakaa 2 akapiga salamu, pia yafaa. Yani si lazima uswali rakaa 4, aweza kuswali rakaa 4 pamoja tasbih, na aweza kuswali 2 ukapiga salamu, 2 ukapiga salamu. Baadhi ya ulama wasema ikawa swali mchana swali 4 pamoja bila salamu, Ikiwa waswali usiku, swali mbili mbili, kwa sababu kuna hadithi ya Mtume aliyosema swala ya usiku ni rakaa mbili mbili. Kisha swala hii asili yake ni katika nafl mutlaq, yani swala ambayo kwamba sunna ya kawaida ambayo kwamba haina sababu wala haina nini, yani kwa maana waweza kuswali wakati wote na waweza ukaichanganya na yani ni swala ambayo kwamba kwa fupi ni swala ambayo salat nafl mutlaq, yani waweza kuingia na swala nyingine chini yake ambayo kwamba si nafl maqsuda. Hii yani masala istilahi wenye kusoma fiqh wafahamu. Almuhim ni swala waweza kuswali rakaa nne pamoja ama ukapiga mbili mbili. Kisha masala mengine, sura gani utasoma katika swala hii? Ile kwanza kusoma sura pia tufahamu ni sunna kama kawaida. Wewe usiposoma uswali rakaa nne mfano usoma Fatiha peke yake, bado swala iko sawa. Si lazima ile sura ya kusoma ya pili ni sunna mahali pake, lakini sura hii ambayo utakusoma sunna ni ipi? Katika riwaya imekuja ya Mtume alimwambia asome tiwal mufassal awal mufassal. Mufassal ni zile sura ambazo kwamba fupi fupi, kuanzia ulama Imam Nawawi asema kuanzia suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, sura kuanzia sura ile mpaka kwenda chini qul a'udhu birabbin nas, suratul mufassal. Hizo kazi mufassal akazigawanya, kuna ndefu ndefu, kuna za katikati, kuna na fupi fupi. Ndefu ni kuanzia Hujurat mpaka suratu Amma. Kwa hivyo ni sunna usome sura katika hizi ambazo kwamba ikiwa lakini usali peke yako sawa, yani uswalishe watu kwa warefushia ama waswalisha watu ambao wameridhia kurefushiwa sawa. Ikiwa swali ni huwezi kusoma zile, second option waweza kusoma suratul idha zulzila, wala wazo sura yote ukisoma ni sawa, lakini baadhi ya ulama wamependekeza baadhi ya sura. Wengine wasema usome suratul Zalzala wala Adiyati, kisha usome katika raka tatu idha jaa nasrullahi, na usome qul huwallahu mwisho. Wengine wakasema usome alhakumut takathur katika rakaa ya kwanza, na hii ndio wengi wafanya alhakumut takathur katika rakaa ya kwanza. Rakaa ya pili usome wal asri, rakaa ya tatu usome qul ya ahlul kafirun, rakaa ya nne usome suratul ikhlas qul huwallahu ahad. Kisha uendelee. Masala mengine, sisi tuambiwa 15 tasbiha 10. Kwa mfano, ikiwa mtu amesoma less, swala yake itakuwa haifai, swala itafaa, itakuwa ampata ile asli ya thawabu ya swala tasbih, lakini hakupata thawabu kamili ikiwa amesoma less. Ikiwa ameacha kabisa, hakusoma tasbiha zote, ameswali raka nne za kawaida, atapata thawabu ya swala sunna ya kawaida, lakini si swala tasbih. Kwa hivyo ukisoma zile tasbiha kamili ndio utapata fadhila za swala tasbih kamili. Ukipunguza utapata asli ya sunna, umepata lakini hujapata ukamilifu. Ukizidisha, ulama wengine wanasema ikiwa umezidisha kwa nia ya tasbiha zingine kando na hizi haina neno. Kuna wengine wamesema si vizuri kuzidisha, wengine wamesema haina neno. Almuhimu vizuri, madamu umeambiwa idadi maalum, soma vile vile. Ukiwa una shaka, ongeza kutoa shaka, usome umefikisha 10 kamili kwa yakini. Kisha kwa mfano mtu amesahau, tumesema akisoma Fatiha na sura baada yake usome tasbiha 15, umesahau karukuu, hujasoma zile 15. Je, utarudi usome tasbiha zako 15 ama utaendelea? Ukirudi swala yako itaharibika, kwa sababu hii ni sunna, si jambo la lazima. Kwa hivyo utaendelea pale rukuu, zile ulizoziacha kwenye qiyam utazisoma kwenye, utazirecover, utazimake up kwenye rukuu yako. Utasoma zile kuna 10 za rukuu na zile 15 za qiyam utasoma kwenye rukuu. Kwa hivyo ikiwa kokote katika swala yako mahali umehitajika kusoma subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, umesahau ama umesoma less number, waweza kucover up katika nguzo zinazokuja katika sehemu nyingine, kama ni katika rukuu, katika sijda, katika zile sehemu ya pili inafuatia. Lakini ikiwa kwa mfano umesahau katika rukuu, sehemu inayofuatia ni i'tidal, usi cover up hapo, cover baada ya i'tidal, sababu i'tidal ni nguzo fupi, haipendezi kurefusha sana. Pia kwa mfano umesahau katika sijda ya kwanza zile kumi umesahau, ukikaa baina sijda mbili usi make up zile za sijda na za pale pale, itakuwa umerefusha sana ile baina sijdatain na haifai, si vizuri. Kwa hivyo usome, yani u make up after, baada ya sijda ya pili ndo usome zile 10 ulizosahau mwanzo, na ikiwa hukufanya utapata zile asli ya thawabu. Kwa hivyo waweza ku make up na usirudi nyuma kwa umesahau ukarudi ukasimama ukasema nimesahau tasbiha, naenda kusoma tasbiha ambazo nimesahau katika ile sehemu. Pia mtu yaruhusiwa kusali jamaa, japokuwa ulama wengine wanasema kuwa hakuna thawabu za jamaa. Asili yake ni kuwa hakuna thawabu za jamaa, lakini Waweza kupata thawabu kwa njia ya kumfundisha mwenzako, waswali naye ili apate kujua, waswali naye kumhimiza, ikawa ni kwa sababu zingine, lakini si kuwa ni swala ambazo kwamba ni sunna kuswali jamaa. Swala ambayo kwamba waweza kuswali peke yako, na ukiswali kwa jamaa hakuna thawabu za jamaa, lakini kuna thawabu zingine za kuhimizana, thawabu za kando ambazo kwamba zitakuwa zaingia. Pia ikiwa mtu ataswali swala hii, kuna jambo muhimu sana. Mtume amesema tasbiha 15, 10, 10. Shida usifanye hizi ukawacha zile za asli. Swala kawaida kuna Fatiha na sura yake kwenye qiyam, kwenye rukuu kuna kusoma subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Usiwache hizi za asli ukashika hizi za ziada ambazo umepewa sasa. Soma zile kwanza dhikri ambayo kwamba ni kawaida iko subhana rabbiyal azim bihamdi mara tatu, kisha usome subhanallah alhamdulillah. Usiache zile ukashika hizi direct. Ama kwenye ile jalsa ya sijda mbili rabbi ighfirli, usiwache ukashika, soma ile kwanza kisha usome hizi. Vile vile kwenye sijda subhana rabbiyal a'la bihamdi, kisha ushike hizi zingine. Na kwenye tahiyatu kuna ulama wasema utasoma zile subhanallah kabla ya tahiyatu, wengine wasoma baada, yote ni sawa. Almuhim usiwache ile dhikri ambayo kwamba ni sunna subhana rabbiyal azim ukashika hizi zingine kando, zote ni sunna, lakini tangulia zile za kawaida kisha ongeze hizi za ziada. Kisha mtu atakayewasha kusahau tasbih hakuna sahwi. Ikiwa amesahau mathalan tasbiha mahali fulani, hakuna kusema utasahwi kwa sababu yani sahwi haifanywi na jambo kama hili ambalo kwamba si katika baadhi ya swala. Hakuna kuwa ni mashruu kusema sahwi. Hizi tasbiha utasoma kwa sauti ama kwa siri. Utasoma kwa siri, iwe ni mchana iwe ni usiku. Utasoma tasbiha hizi kwa njia ya siri, utasoma kwa njia ya siri. Kisha kuna dua ambayo kwamba ni mashuhuri yasomwa baada ya kuswali sala tasbih. Kuna dua ambayo kwamba yani ulama wamepokea kusoma, yani iko kwenye vitabu kama kwenye kitabu cha Khulasa cha Omar, iko dua kama hii, dua ambayo yasema takhitimisha nayo: Allahumma inni as'aluka tawfiq ahli huda wa a'mal ahli yaqin wa munasahata ahli at-tauba wa azm ahli as-sabri wa jidd ahli al-khashya wa talabat ahli ar-raghba wa ta'abbud ahli al-wara' wa 'irfan ahli al-ilm hatta akhafak. Allahumma inni as'aluka makhafatan tahjuzni 'an ma'asik وحتى أعمل بطاعتك عملا أستحق به رضاك، وحتى أناصحك بالتوبة خوفا منك، وحتى أخلص لك النصيحة حبا لك، وحتى أتوكل عليك في الأمور كلها وحسن الظن بك. سبحان خالق النور. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. Kwa hivyo khulasa swala hii iko imepokewa katika hadithi ya Mtume sallam Sayyidina Ibn Abbas, kisha akapokea Sayyidina Ikrima, ikasahihishwa na kina Ibn Hajar Asqalani, As-Suyuti, Abu Daud, Al-Hakim. Kisha kaifia yake tumeeleza kuna kaifia mbili, zote mbili waweza mara ukaswali njia hii, mara ukaswali namna hii, zote mbili ni nzuri. Na masaa ilichoeleza kuwa tasbiha ikiwa mtu amesoma les hakuna makosa, umepata asli ya thawabu, lakini ukisoma zile tasbiha kamili ndio vizuri zaidi. Ukiwa hukusoma tasbiha kabisa utapata thawabu ya swala ya sunna kawaida, na ikiwa umesahau hakuna kufanya salatu sahwi, waweza kutadarak katika nguzo inayofuata ukasoma zile tasbiha ulizosahau nyuma. Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalie ni wenye kuitunga swala kama hii, kuiswali kama vile Mtume alimwambia Ibn Abbas, kila siku hukuweza, kila wiki hukuweza, kila mwezi hukuweza, kila mwaka. Wako baadhi ya ulama waswali usiku wa Ijumaa ama siku ya Ijumaa. Wengine wamesema Sayyidina Ibn Abbas akiswali baada salatul Jumaa, baada zawal, akiswali siku ya Ijumaa. Waweza kuswali siku ya Ijumaa, siku yoyote, almuhimu uswali. Wengine waswali baina al-maghrib wal isha, wengine waswali baada al-isha, wengine waswali usiku. Almuhimu wengine waswali baada, yani siku 6 Shawwal. Kwetu huku watu wengi 6 Shawwal zile ndo watu baada al-maghrib ama baada isha huswali salat tasbih. Almuhimu haina time maalum, time yoyote wewe uswali, ambapo kwamba Mtume ameeleza, Mtume atakusamehe, Mungu atakusamehe madhambi yako na fadhila madhambi yako ya kwanza na ya mwisho na ya mwanzo, ya zamani na ya sasa, kubwa na dogo, utakaofanya kwa dhahiri na utakaojificha, madhambi yote utasamehewa kwa swala tukufu kama hii. Na tumesema pia ulama wenye kutegemewa na wenzetu hawa ndugu zetu kina Albani, Al-Muqbil Wadi rahimahumullah, wamekubali hadithi kama hii kuwa yafaa kufanyiwa kazi, yafaa kuswali swala kama hii. Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalie wenye kuifanyia kazi, ajalina alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa as'ada Allahu awqatakum.